Nimesikia hapa mjadala kuhusu Simba kufanya maboresho sio nini na nini, lakini wanachokipitia Simba hata timu kubwa duniani ishakupitia.
Ndio.
Mfano hai tu mimi chama langu Liverpool, msimu ulioisha, hata msimu huu wa nyuma yake ule, ingekuwa Bongo tungetimua Salah, tungetimua Mane, tungetimua Firmino, maana wote walikuwa flop. Lakini why flop? Kwa sababu huwezi kuwa na wachezaji ambao katika misimu mitano wako hot afu wakaa vile vile msimu wa sita, lazima kidogo timu ita drop.
Yeah.
Unajua Simba ukiangalia sio kama wana matatizo makubwa sana. Simba ana matatizo makubwa sana. Simba sikia mimi ninachokwambia, kwa sababu mwaka jana Simba amefanya usajili wa wachezaji 13. Hebu niambie, unataka mwaka huu aingize wachezaji wangapi? Hebu kocha.
Bila kuzingatia mahitaji sahihi.
Sawa, lakini katika hao 13 msimu huu ndo amekuwa imara msimu huu katika hao 13 ambao wapya.
Wa nini wote wale?
Mfano wa Kibu Dennis hakuwa imara msimu huu kwa Simba.
Amekuwa.
50-50.
Sako
50-50.
unajua vitu vingine sio nataka tu oya oya na Varane.
Safi kabisa,
Super kabisa.
Si ndio?
99%.
Wote wale wapya mwaka jana ndo msimu huu wamekuja kidogo kuongeza ile. Isipokuwa kuna kitu kimoja.
Na Kanute kidogo.
Kanute mwana wa Kanute. Wote wapya hao.
Yeah.
Isipokuwa kitu kimoja. Simba msimu huu wame drop. Sio huwezi kusema makosa ya striker wala defender wala midfield. Ni timu nzima kutokana na kile kilichokifanya miaka minne ya nyuma.
Okay.
Kucheza katika ubora wa hali ya juu, wa hali ya juu ninapokuambia. Kwa hiyo lazima sasa hivi wanatakiwa nionyeshe ku start sasa timu. Na maana ku start timu sio tena kusema tuongeze tena watu wengine wapi wa kibao, hapana.
Kurefresh.
Kwa sababu ukiangalia sijaona makosa ya mchezaji mmoja mmoja katika kocha Simba msimu huu. Sijaona makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Ni timu tu kutokuwa na msimu mzuri kwa timu nzima.
Simba wahitaji beki wakati mwingine
Ushaona mzuri? Kwa sababu kaondoka Wawa, tia punch moja ya maana.
ya maana.
Kule mbele kashaondoka nani huyu Bwalya. Nani Bwalya? Ushatia punch nani leo? Umetia nani? Nani leo nani? Firi.
Firi.
Firi achana namba 10 juu. Anaanza kucheza namba 10. Chama aliondoka juu, amerudisha dogo. Ni usajili mpya huo. Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Yaani lazima usajili kimipango, sio unataka kuchukua tu uzoe zote mtaji. Yaani kuzoa zoa hawa. Banda ule nafasi yao walikuwa watu kama 8 msimu wa mwaka jana. Mawinga upo kama 8, Morrison, Banda, Sui Sako, sijui Muhiru. Ushafahamu vizuri, lakini kishaondoka sana Morrison. Tayari ushapunguza zile gap la kuona watu wengi nafasi moja. Kwa hiyo Simba ukiangalia timu ambayo imekaa vizuri tu, isipokuwa watu wanaihukumu kwa sababu wamekosa ubingwa. Yes, ilikuwa ni haki kukosa ubingwa kwa msimu huu kwa sababu hawakuwa na msimu mzuri. Afu wale aliyechukua ubingwa tumwangalie, yule aliyechukua ubingwa alishakwambia watu hapa, aliyechukua ubingwa hakubadilisha, huyu mtu.